So hii Disemba hii Christmas walitakiwa waje wasafiri waende wapi? Waende UK. Tatizo kubwa linatokea hapa sasa. Angalia mambo yanavyoenda mdogo mdogo. Sasa ikaonekana watoto wake walivyomletea hiyo taarifa, kwa namna anavyolalamika mpaka ni kama analia mpaka machozi. Anadai kwamba watoto wake wanamdharau tangu hiyo trip amesema hiyo trip hataki kwamba wataenda UK kwenda kula Krismasi huko, yeye anataka kuwanunulia nyumba waishi na yeye. Huyu mtoto mkubwa sasa, huyu wa kike huyu, sitaki kumtaja jina pia kwa sababu sio poa, lakini tunaongea mambo ambayo yaliyopo. Huyu mtoto wa kike sasa akabadilika, akawa mbogo. So inaonekana huyu watoto wa Kanyari wanamheshimu Tashi sana kuliko Kanyari, and I don't know why. Narudia tena, hawa watoto wawili hawa wa marehemu, Mungu awape maisha marefu, wanamheshimu Tashi sana kuliko Kanyari baba yao. So mipango yote ambayo Kanyari anafanya, watoto wanapinga, wanaharibu. Inasemekana hata ile juzi watoto walipoenda kutembelea marehemu kwenye makaburi huko, Kanyari alikuwa hajui kitu. Alipigwa butua kwa sababu he's supposed to be there, but watoto wa
Wake. Hawa watoto wana Betty hayuko. Na Betty mwenyewe pia kwa social media watu walimtroll
maskini.
kwa mambo ya miaka yake.
Oh really?
Hivyo ndo anasema pia alikuwa bullied kwa social media.
So okay. So yakiongeleka hivi Kanyari ndo anaweka miguu juu, anaenjoy kwa sababu anajua hapa sasa kazi imefanyika. Okay, so now I know why hii video huyu mama ilimuumiza Kanyari. Tutaenda upande wa pili pia tusikilize.
Kana akarũĩra mwana wake thaa ici ndarĩ ho aũndũ ekũrũĩra mwana wake, but I'm there, niĩ nĩ ngũrũgama na ciana icio. Hĩndĩ ĩngĩ ngũcemania na live mũkĩaria ũtũrĩka wa ciana icio, ĩ mũkiugaga Dani nĩ ahetwo, nĩ tahetwo nginya ndawa cia kũrebia nĩ Tash nĩguo anga magĩka maũndũ mao mena Sky, Dani ndakaigue ndagathiĩ What are you talking about? Mnaongea nini sasa? Nini hizo mnaongelelea hapa social media pahali watoto watakuja wasikie? Sky nĩ mũĩ ndarĩ ara digest, ona tiga kũ digest ũndũ ũcio ndũrĩ ũrasinki thĩinĩ wake atĩ mamu wao ndagoka rĩngĩ. Why? Mamu wao na pasi nĩ gũkũmĩrire ngoma nyingĩ social media.
Lakini Mungu wea, Mungu wichi hakuna. Ilikuwa ni yeye michezo yake ya chini ya maji kama kawaida. Sasa kilichokuja kunishangaza hata ni mzuri Kanyari huwa anasaidia. Lakini sasa kuna huu mchango wa mwisho ambao ulijitokeza kwa huyu mama mtoto huyu, ambapo hakuenda yeye, alimtuma Kawira. Mnajua ni kitu gani kilichofanyika? Ndio maana nawaambia siku zote, tenda wema nenda zako. Tenda wema kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya watu. Kuna huyu mama mwenye mtoto mdogo huyu, si mama nani huyu, ambapo yeye hakuenda huko, alimtuma Kawira ndo apeleke pesa. Kumbe ile pesa kutoka kwake ni huruma kwa watu, ni Kanyari ni mtu wa watu. Inatakikana isemekane hivyo kwamba Kanyari ni mtu wa watu, anasaidia watu, apewe watoto wake. Mama Gift, thank you. Ile issue kwenye hiyo group hii inavyosemekana, kwenye hiyo group hiyo ilikuwa ni njia ya kusafisha rada, na ndio maana pesa ambayo aliahidi kutoa hakutoa hiyo. Aliahidi shilingi 200,000, ilipelekwa laki ngapi? 100,000. So yote mambo yalifanyika pale ilikuwa ni show off. Show off ya kuvutia mambo, ya kuweka mambo sawa, kusafisha rada kila kitu. Mambo yakaenda majirani, magrupu, watu wake akaona hawafanyi kazi nzuri, akaanza kuunfollow watu. Katika watu ambao walikula pesa, baadhi yao wale wenye midomo hapa mitandaoni, usiniulize ni akina nani, mdomo koma, wakawa unfollowed. Kanyari akaunfollow watu wengi ambao sasa wameshindwa kusimama naye na wamekula pesa yake. Majirani, mambo akawa ni mengi, vurugu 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 vurugu. Yaani wamekuwa, sitaki kuwataja majina, sitaki maneno. Mchezo unaenda sasa. Mchezo unaenda eti hii Hizi siku mbili tatu hizi kabla Christmas, eti hawa watoto walitakiwa kwenda UK, nchini London, eti nchini London, nchini England. Hawa watoto wa Kanyari walitakiwa kusafiri. Zile pesa za michango ya mama yao kwenye matanga na kila kitu, inasemekana kwamba kwenye hiyo grupu kwamba ni pesa ambazo zilitakiwa Kanyari eti alizichukua akaenda kufanyaje? Eti kupeleka kwenye school fees. Watu wanakuambia hapana, neno mambo ya school fees ni jukumu lako baba. Hizi pesa za michango mingine tupe sisi, ndo watoto wa marehemu, wacha tufanye tunachokitaka. Ule ni mama yetu, ni mzazi wetu. So hii December hii Christmas walitakiwa waje wasafiri waende wapi? Waende UK. Tatizo kubwa linatokea hapa sasa. Angalia mambo yanavyoenda mdogo mdogo. Sasa ikaonekana watoto wake walivyomletea hiyo taarifa, kwa namna anavyolalamika mpaka ni kama analia mpaka machozi. Anadai kwamba watoto wake wanamdharau tangu hiyo trip amesema hiyo trip hataki kwamba wataenda UK kwenda kula Krismasi huko, yeye anataka kuwanunulia nyumba waishi na yeye. Huyu mtoto mkubwa sasa, huyu wa kike huyu, sitaki kumtaja jina pia kwa sababu sio poa, lakini tunaongea mambo ambayo yaliyopo. Huyu mtoto wa kike sasa akabadilika, akawa mbogo. So inaonekana huyu watoto wa Kanyari wanamheshimu Tashi sana kuliko Kanyari, and I don't know why. Narudia tena, hawa watoto wawili hawa wa marehemu, Mungu awape maisha marefu, wanamheshimu Tashi sana kuliko Kanyari baba yao. So mipango yote ambayo Kanyari anafanya, watoto wanapinga, wanaharibu. Inasemekana hata ile juzi watoto walipoenda kutembelea marehemu kwenye makaburi huko, Kanyari alikuwa hajui kitu. Alipigwa butua kwa sababu he's supposed to be there. But watoto wamekuwa na bondi kubwa sana na Tash ambayo pia inamuumiza Kanyari. Kanyari anajiuliza, hawa watoto nimewazaa mimi, wanashindwa kunisikiza, wanamsikiza huyu baba, nini inaendelea? Vituko, vituko show. Mambo yamekuwa ni mengi. Hawa watoto sasa wameleta, sasa wameanza kumdharau, kumuonyesha sasa utatuambia kitu gani? Sasa angalia vitu inapoanzia sasa. Kwa nini Kanyari ameanza kumsifu Tash? Kwa watu ambao mliona ile interview ya juzi, si ni jana juzi hapo, ameanza kumsifu kwa sababu baada ni njia ya kujivurutia watoto kwake, kwa sababu watoto walikuwa wameshajua mipango ya baba yao ambao ni Kanyari kwa huyu baba mwingine ambao ni Tash. Mwisho wa siku wakaamua kuchoose upande wa Tash badala ya Kanyari. Sasa ameanza, inaitwa psychology in hiyo hiyo. Ameanza, umeona alivyomsifu, akaanza kumsifu na kumsifu, ni njia ya kujivutia, kuonekana kwamba sasa matatizo yamekwisha, watoto sasa warudishe ule moyo kwa baba yao. Na watoto sasa huyu mkubwa ni mjanja, huyu wa kike huyu anaonekana yani mambo yake reverse psychology, yes, hiyo. Sasa huyu mkubwa akili yake imefunguka. Sasa anaambia baba, itabidi tuishi hapa na huyu. Kumbe hii nyumba ambao wanaishi sasa hivi, Sky, sitaki kutaja jina lake, Mungu nisamee. Huyu msichana huyu na huyu baba ambao ni Tash, wanakaa nyumba ambayo ni ya rento. Na hiyo rento alikuwa analipa marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini kwa kuwa watoto wa Kanyari ni damu yake, yes, wamechuzi baba mwingine ambayo ndo amekuwa akiwalea all along. Kanyari amesema hiyo nyumba halipi. Aidha ni wachague mambo mawili, wahamie kwake au wahamie kwenye hiyo nyumba ambayo wanataka kuwanunulia. Nyumba haijanunuliwa guys, inatarajiwa kununuliwa eti Thursday, ni wiki ijayo on Thursday. Sasa amesema yeye halipi, na watoto wanataka, wanakuambia by force by fire, tunajua unachokitaka, utalipa by force by fire.
Watoto wanaika pressure kwa baba sasa. Utalipa. Wewe si ndo baba yetu, utalipa. Kanyari naye anakuambia siwezi kulipa nyumba ambayo mwanaume mwenzangu anaishi humo ndani ambaye si baba yenu. Sorry. Huyu mtoto pia anamwambia hapana. Huyu pia ni baba yetu, alitulea. Mama yetu amekufa, huyu ndo tukiwa naye kwenye mikono yetu, mikono yake, kwa hiyo pia ni baba yetu na tunampenda sana. Unaambia sasa ni vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Kanyari amechanganikiwa, amepoteza msimamo mpaka kwenye group kwanza sio peke yangu. Nimeingia hapo nakuta watu wengi wameshaleftishwa, wameleftishwa wengi tu. Yaani amechanganikiwa kuchanganikiwa. Wanajiuliza mbona watu wengi wako upande wa Tash? Tash amewapa nini watu? Sasa na kitu ambacho kimekuja kumuumiza roho zaidi, interview ambayo amefanya mwanadada anaitwa Shiru. Huyo Shiru huyo ndo amepasua mbarika. Ameongea mambo yote ambayo Kanyari roho ikamsimama. Kwa sababu lengo na madhumuni ilikuwa kumwekelea yale mambo yote ambayo mliyasikia majirani ya kwamba huyu msichana, huyu mtoto wake analala na baba yao. Guys, Kanyari ndo aliyazungumza kwa group kuambia mabloggers, ndo ule mwanamke anaitwa sijui nani Ed sijui Betty B, huyo akajitokeza akaja kuleta hiyo information. Akaleta hiyo information kwa mtandao kwamba eti watoto wanalala room moja na baba yao, huyo Ezi huyo. Imagine, information ilitoka kwa Kanyari mwenyewe kwa mdomo wake. Kwa mdomo wake. Na lengo na madhumuni ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kumharibia huyu jamaa kuonekana kwamba haiwezekani. Huyu mtoto, hata kwenye interview ulimsikia Kanyari akisema kwamba mtoto ako 13 na ni mwanamke, hawezi kulala kwenye room moja na mwanaume ambaye si baba yake, vitu kama hivyo ni haiwezekani. Na mlisikia hiyo kitu. But Kanyari hakupiga mahesabu kuona kwamba hii allegation akileta hivi sio kwamba anamuumiza Tash peke yake, anamuumiza mpaka mtoto wake, kwa sababu hao maneno ni mazito. Hao maneno ni mazito kumwekelea mtu ambaye hajakukosea, hata kama mnapigania pesa. Majirani wanachopigania wawili ni pesa, ni mali. Ni mali ya mwenda zake. Lakini wote wanajifanya wamejificha kwenye mgongo wa nani? Wa watoto. Lakini kinachofanyika hapa ni chapa. Pesa. Pesa, onge. Pesa. So Kanyari anahisi Tasha akiondoka na watoto atakuwa amewini kila kitu. Atakuwa ameondoka na pesa kila kitu yani. But na kinachomuumiza zaidi, Tashi sio muongeaji. Kanyari alitakia apate mtu ambaye watamachi kwa pamoja, ambaye ana energy kama ya kwake, wabishane. Sasa Tashi si wa hivyo. Tashi ni hivi. Amefunga mdomo, amekunywa maji baridi kimya. Mpaka wanamuita na wanaandika huko ndani eti hao ni mchawi. Mbona watu wanampenda hivi? Mbona watu wako pamoja sana, wamemsimamia sana huyu jamaa? Yaani mambo yote ambayo nimefanya, nimetoa pesa namna gani? Mbona watu wanampenda huyu jamaa hivi? Sasa Kanyari pia amesema hataki watoto wake waende US na watoto wanataka kwenda US. Yaani ni mambo ni mengi, amechanganyikiwa mpaka akaja akampigia ule jamaa mwenye kilemba kubwa, ule drama yake Njugu Karanga yule, eti aje ya nitacheki nikitoka, nitacheki nikitoka ndo nitaconcentrate vizuri. Sawa, shukran. Haya, unaona jirani, watoto inaonekana walipenda mazingira na marafiki zao wengi ni watu wa Amerika na wanataka kwenda Amerika, na Pastor Kanyari ambaye ni baba yao hataki watoto warudi Amerika. Ndo maana alichukua ile pesa haraka haraka itaenda kuwalipia school fees, na watoto wanakuambia hiyo school fees ya nini? Hizi pesa ni za mama yetu.
Twende tulipie tiketi, twende tunaenda UK kula Christmas. Yaani kiujumla humo ndani vita ni vita, vuruta ni kuvurute, yani vuruta ni kuvurute. Na ndio maana kuna vitu vingine sometimes huyu msichana akipost ni kama vinampiga vita baba yake mzazi, kwa sababu tayari alishajua mipango. Guys, huyo mtoto ni mdogo but ana akili sana, na Mungu amuweke. Huyo mtoto mnayemuona huyu wa miaka 13. Mtoto ana akili kuliko watu wazima. Mtoto anaona mbali. Ndio maana watu wengi mnawashangaza, na watu ambao mnamtukana huyo mtoto kwenye mitandao mnanishangaza. Hakuna mtoto mjanja ambaye ni mwelewa na ni mwerevu. Hiyo inanionyesha kwamba hata mama yake pia alikuwa mwerevu kiasi gani. So ndio maana mliona Kanyari alienda kufanya interview jana, akazungumza ambayo ameyazungumza pale. Ye na Tasha hawana matatizo, wanazungumza sio namna gani. Hiyo yote ni njia ya kubrainwash watoto waweze kurudi upande wao, kwa sababu inasemekana kwamba for 4 days hawajazungumza chochote. Hao watoto na baba yao hawako sawa tena. Huyu wa kiume na huyu wa kike akishasema kitu, wa kiume pia anafuata humo humo. Na inaonekana huyu wa kiume, huyu mdogo huyu, anampenda Tash kuliko Kanyari. Hata yani wamebondi sana, yani kumbe ndo inasema, na ndio yeye ndo alimlea. Yeye ndo alimlea. Yani anamchukua kama ndo baba yake mzazi kila kitu yani. So hii vita hatujui itaishia wapi, lakini ushindi zaidi uko upande wa Tash. Ushindi zaidi kwa kile ambacho kinaendelea, mpaka Kanyari ameingia hasira, ameanza kuunfollow watu, ameanza kublock watu, yani hajui afanyaje. Ushindi mkubwa uko upande wa Tash. Watu wengi mtasema, oh, kwa nini Tash, kwa nini Tash hivi na sio baba yao, si namna gani? Majirani, kuna namna mambo yanavyopangwa na Mungu, huwezi amini. Usiwe pigana na vita ambayo Mungu amepanga yeye mwenyewe anaijua. Mungu anajua plani zote ambazo binadamu si wengine ambazo hatuzijui. Mungu anaangalia namna Kanyari anavyopanga mipango ya ajabu, na Mungu pia anaangalia roho na moyo wa huyu baba ambaye anaitwa Tash. Anaika kwa mizani. Mayatima bado ni wadogo, ni watoto wadogo, na anaangalia namna ya kuwalinda huko baadaye, na anatafuta mtu sahihi ambaye atakayelinda hawa mayatima na mali zao. Huyo ndio Mungu. Pia na koti pia itaangalia. Unajua na hizi behaviors ambazo zinaonyeshwa kwa mitandao na vita mbalimbali, koti pia itaamua, lakini watu wengi wako upande wa Tash. Hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea yani. Hiyo group ndo maana mambo hayaeleweki. Kuna huyo alipata hasira, ngoja niwawekee kitu. Ngoja niingie huko. Ngoja niwatafutie hiyo kitu. Anaitwa huyu ndo ametukana balaa. Alijua mambo akatukana, alicharaza ile mbaya. Anaitwa nani huyu? Wakikuyu wako hapa ndo watanitafsiria vizuri. Mimi tayari nimeshaelewa, lakini kuna vitu vingine bado sikuelewa. Hiyo iko wapi? Kwani iko wapi? Mbona siioni? Nilikuwa nime What the fuck? Anaitwa? Sikia huyu, wewe ndio lawyer wa Kanyari, kitakuramba. We koma, we nitakublock haraka sana. Mimi sio mtu wa mtu hapa. Mbalaga mbalaga wewe. Mbalagia wewe. Eti mimi ndio lawyer. Lawyer where? Natafuta hii kitu, acha kunitoa kwenye nani, kwenye mood kwanza. Kuna kitu natafuta hapa ambacho nikatoka huku, nikaja huku, nikaja, nikaja, nikaja. Nikaja, nikaja. Nafikiri ni kwenye simu hii hapa. Nafikiri ni kwenye simu hiyo hapo. Hiyo ambayo iko live hapo. Huyu ndo ameharibu mambo yote, huyu, huyu.
Good morning, good morning.
Huyu, huyu.
We niĩ reke ndĩkĩmwĩre ũmũthĩ mimi sijalala.
Huyu.
As you can see, hata sijatoka kwa kitanda, bado niko hapa.
Ndikomete na andũ nĩ maranjĩra Shiro aria, Shiro aria, ĩ arata
Huyu ndo ameharibu mipango ya Kanyari yote. Huyu.
A Betty, arata Badia matiaragia anga sijui nini nini. Andũ aitũ, social media gũtirĩ kĩndũ ĩngĩhota gũsolve. Mũndũ egũka arie nake ũcio ũngĩ nake oke arie, at the end of the day nĩ haro ĩtaramenya kũrĩa ĩrakinya na kũrĩa ĩrathirĩra. Kũngĩgathio igoti-inĩ, Shiro Stewart njĩtwo njĩrwo ũka uge ũrĩa ũĩ kana ũrĩa weyoneire kana ũiguĩte atĩa kuma kĩambĩrĩria ngurubu ya mbere
Huyu ndo aliharibu. Mwisho wa siku kuna mwingine pia amekuja na matusi. Nakuja huko huko, tulia kidogo.
yathondekwo, hĩndĩ ĩyo nĩ ngathiĩ tondũ nĩ igoti-inĩ
Na huyu anahusika vipi na haya mambo?
na kũrĩ na kĩhonia gĩgakorwo kĩ hau. No maũndũ maya mangĩ rĩ ma social media rĩ ndingĩhota. Na ũndũ ũcio na tiguo wandehe haha na tiguo ũtũmĩte njage toro, ona gũtuĩka onaguo nĩ ũrani disturb. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte njage toro na ngĩigua ndĩ so disturbed nĩ ũrĩa mũrutĩte haro kuma kũrĩ Tash, mũkamĩruta gwĩ Kanyari, mũkamĩruta kwĩ mamu wa Betty na family, mũkamĩruta kwĩ Betty mwenyewe, nginya tondũ na Betty mwenyewe nĩ mũmũhũrĩte mũkiuga ĩ Betty onake anga mũndũ wothe wĩna baby daddy ĩ sijui mwĩbundithie ũhoro wa kũrĩa na mĩena ĩrĩ ĩ anga sijui wa gwĩka atĩa gũtibatiĩ gũkũ ũkĩmenyaga wega biũ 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 we no korwo na arũme arĩa me raini-inĩ yaku thimũ-inĩ yaku kũrĩ na mũndũrũme wa ngasi, kũrĩ na mũndũrũme ũkũrĩhagĩra nyũmba, kũrĩ na mũndũrũme wĩkaga
Wait, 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 wait. Ah, nimewaelewa. Aya. Kumbe huyu ndo ule best friend wa marehemu. Ah, basi huyu basi unaambiwa huyu ndo amemchanganya Kanyari, Kanyari kidogo ajitoe. Ah, nimewaelewa. Thank you, very important.
ona no korwo ndũrĩ rĩ tiga kũ blame acio angĩ. Ndikũtenderia mũno ndeto cia Betty, atumia nĩ mararia kana nĩ mũraria mũno mũno. Nao mũkauma kũu guothe rĩu mũrakinyĩrĩire gwĩ ciana, na nĩkĩo gĩatũma njarie. Ciana nĩ mwanjia gũciattack. Kwĩ live ndĩraingĩrire mũthenya wa ira na live ĩyo na nĩyo ĩtũmĩte njage toro, ndinakoma kwaria ndinakoma. Live ĩyo nĩ mũraria maũndũ moru mũno, maũndũ nginya mena magigi na ciana ici
Ni nani huko hapa anajua Kikuyu vizuri atutafsiria tu alipeleke na mtaratara vizuri? Unajua jamaa alikasirika mpaka akavunja glasi huko ndani. Oh shit, shit, nikaambia pastor shit wewe tulia hapo hapo. Ni nani? Mimi kama Mr. Kamau na request mtu, unajua kuna lugha zingine unaelewa vingine husikii. Naomba mtu ambaye kwa comment section ana uwezo wa kunisaidia. Nataka kujua mtaratara wa kitu ambacho kinaendelea hapo. Kuja hapa. Uko private kajobu kajobu si kajobu kajobu. Okay, huyu hapa. Ngoja tusikilize haya mambo yanavyoenda. Lazima tujue mbichi na mbivu. Nikae vizuri. Ah, ah. Halo?
Hai, sasa
Poa sana, habari yako Abujubuju?
nashukuru. Koje?
Niko salama. Mudu wa nyumba, habari yako? Uko poa? Ama macho ni ya kwako kweli?
Boska, acha nikusaidie.
Umependeza, macho kama watu wa peponi bwana. Twende nalo mdogo mdogo.
Good morning, good morning. We niĩ reke ndĩkĩmwĩre ũmũthĩ mimi sijalala. As you can see hata sijatoka kwa kitanda, bado niko hapa. Ndikomete. Na andũ nĩ maranjĩra Shiro aria, Shiro aria, ĩ arata a Betty, arata Badia matiaragia anga sijui nini nini. Andũ aitũ, social media gũtirĩ kĩndũ ĩngĩhota gũsolve. Mũndũ egũka
Tuanzie hapo. Twende nalo.
Amesema kwanza, ameanza kuwasalimia, akarudi akasema watu wanasema marafiki wa dhati wa Betty hawaongei, mambo inaendelea na hawataki kuongea, wamenyamaza.
Msikini.
Lakini akasema yeye hawaongei kwa sababu social media haiwezi tatua kitu yoyote. Kwa hivyo hata akiongea kwa social media haitasaidia, lakini akiitwa kotini ataenda aongee.
Oh, okay. Twende nalo.
arie nake ũcio ũngĩ nake oke arie, at the end of the day nĩ haro ĩtaramenya kũrĩa ĩrakinya na kũrĩa ĩrathirĩra. Kũngĩgathio igoti-inĩ, Shiro Stewart njĩtwo njĩrwo ũka uge ũrĩa ũĩ kana ũrĩa weyoneire kana ũiguĩte atĩa kuma kĩambĩrĩria ngurubu ya mbere yathondekwo, hĩndĩ ĩyo nĩ ngathiĩ tondũ
Hapo, hapo.
Anasema hizi vita zinaendelea Hazina mbele wala nyuma. Lakini ile siku wataitwa waambiwe waende waongee, yeye atajitolea aende aongee, aseme ukweli.
Huyu.
Yes.
Aha. Wow.
Kutoka kwa hizo group zote ambazo zimewekwa, watu wanaongea. Yeye akaitwa aende aongee, ataenda aongee.
Good.
Nĩ igoti-inĩ na kũrĩ na kĩhonia gĩgakorwo kĩ hau. No maũndũ maya mangĩ rĩ, ma social media rĩ, ndingĩhota. Na ũndũ ũcio na tiguo wandehe haha, na tiguo ũtũmĩte njage toro ona gũtuĩka
Hapo wamesema ni kidogo kidogo.
Anasema akiitwa kotini ataenda aongee kwa sababu hapo kutakuwa na suluhisho. Kehonia ni suluhisho. Lakini kwa sababu hapa kwa social media hakuna suluhisho.
So watu wanapiga makelele lakini yeye ataenda kupasua mbarika huko kotini.
Aende aongee ukweli, lakini hapa kwa social media tunaongea tu, tunapiga makelele, lakini hatuna suluhisho yote.
Nimekuelewa.
Naguo nĩ ũrani disturb. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte njage toro na ngĩigua ndĩ so disturbed nĩ ũrĩa mũrutĩte haro kuma kũrĩ Tash, mũkamĩruta gwĩ Kanyari, mũkamĩruta kwĩ mamu wa Betty na family, mũkamĩruta kwĩ Betty mwenyewe, nginya tondũ na Betty mwenyewe nĩ mũmũhũrĩte mũkiuga ĩ Betty onake anga mũndũ wothe wĩna baby daddy ĩ sijui
Hapo
Aya, akasema mmeanza vita, mkatoa kwa Tash, mkapeleka kwa Kanyari, mkapeleka kwa watoto, mkapeleka kwa mama Betty. Lakini ile kitu inamsumbua sana ni hiyo vita ambayo mnapeleka kwa watoto.
maskini. Huyu kwanza anaonekana na huruma.
mwĩbundithie ũhoro wa kũrĩa na mĩena ĩrĩ, ĩ anga sijui wa gwĩka atĩa gũtibatiĩ ũkimenyaga wega biũ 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 we no korwo na arũme arĩa me raini-inĩ yaku thimũ-inĩ yaku, kũrĩ na mũndũrũme wa ngasi, kũrĩ na mũndũrũme ũkũrĩhagĩra nyũmba, kũrĩ na mũndũrũme wĩkaga ona no korwo ndũrĩ rĩ tiga kũ blame acio angĩ.
Alafu sasa kuanzia hapo mbeleni kuna pale alisema kuhusu story ya baby daddy. Watu wana complain Betty alikuwa na baby daddy. Sasa anauliza watu, mnaongea kuhusu baby daddy na nyinyi wenyewe kwa simu zenyu uko na mwanaume ambaye anakulipia gas, uko na mwanaume ambaye anakulipia nyumba, uko na mwanaume ambaye anakufanyia vitu mingi. Sasa mnaongelea yeye alikuwa na baby daddy na bado alikuwa na bwana.
We mapapai, mbona unasema stop kila mara unaandika stop stop? Umerogwa. Mapapai. Ni mapapai kweli nasoma vizuri au nini? Eti nini? Mambui papai. E, ni mapapai vile vile. Hebu acha kuandika andika, labda umechanganyikiwa. Hebu niache kidogo. Tuna focus na mambo ya msingi. Ehe.
Ndikũtenderia mũno ndeto cia Betty, atumia nĩ mararia kana nĩ mũraria mũno mũno. Nao mũkauma kũu guothe rĩu mũrakinyĩrĩire gwĩ ciana, na nĩkĩo gĩatũma njarie. Ciana nĩ mwanjia gũciattack.
Ehe.
Anasema mambo ya Betty hataongea sana na hataki kuongea sana.
Ah, ina maana so huyu atakuwa na siri nyingi, si ndio?
Lakini anasema unajua mtu amekufa hataki kuongea maneno yake yeye. Alikuwa rafiki yake na hataki kuongea mambo ya Betty.
Ah.
Lakini ile kitu inamsumbua sana ni venye sasa watu wameanza kuongea kuhusu watoto na kuattack watoto.
Oh, so yeye na wamenyane lakini wasiingize watoto, si ndio?
Watu wake watoto kando. Hiyo ndio kitu inamuumiza roho kabisa.
Eh. Okay.
Kwĩ live ndĩraingĩrire mũthenya wa ira, na live ĩyo na nĩyo ĩtũmĩte njage toro, ndinakoma kwaria ma ndinakoma. Live ĩyo nĩ mũraria maũndũ moru mũno, maũndũ nginya mena magigi. Na ciana ici ci social media, guys, Sky is only 13. Mwana ũcio nĩ mwana nĩ gwĩka gĩka
Ah, hapo hapo. Ehe.
Akasema hapo mbeleni alikuwa anasema wanawake wanaongea sana kuhusu mambo ya watoto, ndo alikuwa anasema hapendi. Sasa akasema hii ingine anasema hii ingine anasema
Kwenye translate yako. Ngoja ngoja. Unapoleta translation ilete vizuri na ongeza chumvi kidogo ili kuchangamke. Lazima yani uongeze, yani iambatane na namna kunavyoenda.
jamani.
Ehe.
Okay, sasa anasema kuna live aliingia jana na watu wanaongea mambo magumu sana na mazito ambayo limeumiza roho na mambo ambayo kufurahisha kabisa, si mambo ambayo mtu anaweza taka kuongea, mtu anataka kusikiza kwa masikio yake
Ehe. Ah, ehe. Maskini alistuka.
kuhusu watoto.
Eh.
Yeah, alistuka. Watu wanaongea mambo mabaya, mambo ambayo hayafurahishi kabisa, mambo hata haifai watu hawafai kuongea.
Maskini. Ehe.
Yeah, kuhusu watoto. Na ndio ilifanya akose usingizi.
Hapo sawa.
Tũndũ ũkona tarĩ kamũndũ kagima, no nĩ kana kena mĩaka 13.
Nĩ mũraragia maũndũ ma nginya kuga atĩ nĩwona nginya nyondo iria cina mwana ũcio, reke ngwĩre, tigai gũtumũra kanua kwaria maũndũ tu oro ũguo. Na ndiũĩ nĩkĩ Kenya no mwana angĩgĩa nyondo tene no nginya akorwo nĩ sexually active.
Ah, ah, ah. Aha. Oh.
Anasema hii mambo ya kuongelea watoto kwa social media, alafu hao watoto ni wadogo na huyu msichana ako na miaka 13. Inafika pahali mnasema huyu mtoto ako na miaka 13 na amemea matiti. Na akauliza imefika wapi Kenya watu wamekuwa na akili zao kuambia mtoto akimea matiti kwamba amebalehe, yani kwamba anaweza kuwa sexually active. Ni nini inaonyesha Wakenya hivyo? Mbona tunafikiria hivyo?
Yo.
Huyu bado ni mtoto, hata kama amemea matiti bado ni mtoto mchanga.
Maskini. Ah. Kwa hiyo ina maana katika mapigano kule walidai kwamba matiti yamemea kwa sababu ya kutumika. Watu ni wabaya. Kweli asingepata usingizi kama kweli ni best friend wa marehemu.
Kwa nini? Na hizo vitu zina affect watoto sana. Let me tell you like one example na mwana wako akairitu. Kairitu gaka gakwa kona kena miaka 15, karĩ na 14. Na kairitu gaka gakwa koete mwĩrĩ wa mwena wa baba wao. Kũu nĩ makoragwo marĩ anene na nĩ makoragwo na ithũri nene. Kairitu gakwa ũgĩkarona no wĩcirie nĩ kakubwa, tondũ ona andũ meciragia nĩ gakũrũ gũkĩra rani wakwa, na maũndũ mau matigakenagia. Rĩngĩ wakora
Hapo.
Anasema mtoto wake ako na miaka 14, sasa anaendelea miaka 15 na amechukua mwili upande wa babake. Watu wa upande wa babake wana mwili kubwa. Na watu wengi wakimwangalia wanafikiriaga anakuwaga akona ni mkubwa kuliko ndugu yake, na ndugu yake ndio mkubwa kumliko, na hiyo kitu huwa haimfurahishi msichana wake.
Maskini. Hakuna uongeze hata chumvi kidogo Royco. Sababu wewe si ni mama unaelewa namna kunavyoenda.
Yeah, sasa I think kulinganisha hivyo, anasema unajua siku hizi hata sidhani kama ni mtoto wake peke yake, wamama wote wenye ambao tumezaa hii generation ambao tuko watoto wetu wanakuwa haraka kuliko ile venye tulikuwa kitambo.
Hapo.
Unapata hata mtoto wa miaka 12, hata miaka 13, 11 washamea matiti. Lakini sasa hiyo shida watu wanaona, ukiona mtoto hata amepata hips kidogo, kwa sasa anasema huyu mtoto wake amekuwa na mwili mkubwa upande wa baba, kumaanisha amekuwa na mwili kaa mtu msichana mzima, ama mtu akimwangalia anaweza fikiria ni mwanamke mzima, lakini bado ni mtoto.
Katoto.
Yes.
Sio sasa. Lazima uongeze chumvi kwenye mambo. Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Ah, huyu anakuja ku sehemu zake za siri hapa. Ehe. Too much information.
Muno inyuĩ mũndũ ũnjũĩ haha nĩoĩ atĩ nĩ thiaga gym na ciana ciakwa. Mwana wakwa akoragwo very active, nĩ tũkũthiĩ gym. Mwana wakwa nĩ athakaga football, akoragwo very active football maita merĩ na Saturdays, every Saturdays nĩ akoragwo na match. Kĩoguo nĩ mũndũ very active. No nginya kũgũithia kiro nĩ iremaga, na mwana wakwa nĩ akoragwo na gĩthũri kĩnene, no ũcio nĩ
Hapo.
Amesema amefanya kazi mingi sana na watu hawajui. Amekuwa anaamka asubuhi anaenda gym na watoto wake, ana make sure watoto wake wako active, wanacheza mpira, wako very active.
Ni nani? Marehemu au Tash?
Yeye sasa, yeye huyu mama mwenye ambaye anaongea sasa kuhusu mtoto wake, msichana wake.
Okay. Twende nalo.
Anasema alikuwa anaenda naye gym, anamfanya make sure anaenda kucheza mpira hata mara mbili kwa siku, na anataka sana apunguze mwili wake, na anasema kupunguza kilo ni kazi mingi sana, na mtoto wake anakuwaga na kifua kubwa.
Oh no. Oh.
Kumaanisha, na hiyo kitu ambayo haimfurahishi no, mentally I think ni ile self esteem ya mtoto wake iko chini kulingana na venye watu wanamuongelea kuhusu mwili yake. So analinganisha akisema venye watu wanaongelelea huu mtoto mwingine wa marehemu pia inaweza kuwa itamsumbua self esteem yake.
Sio poa.
Yes, si vizuri.
Maskini. Anapitia magumu naye.
So hiyo ni example alikuwa anapatiana yeye.
Haya.
No hiyo ni maumbile yake, na tukorwo twĩ free, mwana wakwa ti sexually active at all. Na rĩmwe twathiaga nake handũ ũkaigua mũndũ aiga, hĩ, mwana ũcio nĩ akĩneneha mũno na nĩ anenehire gũkĩra nyina, na araria na gĩthũngũ, koguo mwana ũyũ nĩ araigua. Mwana agĩkinya handũ akĩanjia kwĩmena, mwana agĩkinya handũ nginya akĩanjia kwĩ self harm, akoya kĩndũ akarenganga ciero ciake nĩ kuona ũrĩa ciĩ nene. Like vitu zingine mnaongea watoto wanasikia. Ta rĩu nyonaga Sky na Dani maragia na ciana ciakwa every day, na nĩ mekwaria nginya ithaa, na ngera ciana ciakwa mekĩre speaker tondũ ndenda kũigua nĩ atĩa mareka, ndenda kũigua conversation yanyu. Kiugo nĩ mekwaria gwa kahinda
Too much.
Sasa anasema Saa zingine yeye huenda na mtoto wake pahali, unasikia watu wanasema, "Ah, huyu mtoto amekuwa mkubwa kuliko mamake, amekuwa mkubwa, amekuwa mrefu ama amekuwa mkubwa kuliko mamake." So na wanaongea na Kizungu na huyu mtoto anasikia. Imefika pahali huyu mtoto wake ameanza kujichukia na mpaka inafika pahali anachukua vitu anaanza kujiumiza mwili, kuanza kujikata kwa sababu watu wakisema la kama mapaja yake ni makubwa.
Ai.
Na sasa huu mtoto, watoto wake wanaongeaga nao watoto wa marehemu, na saa zingine anatakaga kusikia venye wanaongea wakikuwa kwa spika, anaweka kwa spika, yeye umefika mpaka hapo. So huyu mtoto wake mpaka akili yake inaenda chini.
Watoto wake huyu wanaongea na watoto wa Kanyari wale.
Yes, ni marafiki.
Ni marafiki.
Huyu alikuwa ni rafiki wa marehemu sana, na hata saa zingine mtoto wake alikuwa akiendaga hizo wanaitwa summer camp huko Europe.
Betty Au hii safari ya UK ndio ulikuwa unaenda kwake?
Yeah. Akienda mamake alikuwa anamtuma sana, anaenda na watoto wake hiyo summer camp Europe.
Nimekuelewa. Ai. So amesema hapo pa kusikiliza maongezi yao ilikuwaje? Kwamba watu
Sasa umekatia hapo tu, anasema wanaongeaga kila siku na anatakaga kusikia venye wanaongea.
okay.
Karaihu no kĩigua ciana ciakwa cioria Sky atĩrĩrĩ, kwĩna video yumĩrire ĩ, mekũgweta Sky, magakũgweta makagweta so and so ĩ, nĩ atĩa marauga? Sky akorwo nĩ ekuonete video ĩyo rĩ, which chances nĩ ekũmĩonete tondũ nĩ makĩhingĩte cukuru na ena thimũ rĩ, akanjia kwerethera ciana ciakwa ũrĩa inyuĩ mũrauga. Na rĩu kĩrĩa live ĩyo ya hwaĩ nĩ mũrekire ũru mũno tondũ live ĩyo ĩraingĩrĩtwo ndinamenya nĩ ao niĩ na ndindona mũtumia ũcio rĩngĩ, no ĩrarĩ na andũ atumia amwe, ũmwe areĩtaga Smile, nĩ ndagĩtarĩ na nĩ araragia wega mũno makĩria agatarĩria. In fact mũraragia maũndũ mega mũno, nĩ ndĩramũbuatagĩrĩra, no mũrakinya handũ mũranjia kũ attack ciana biũ biũ, ũkauga atĩ mwana ũcio ĩĩ nĩ akoretwo etachi, nĩ akoragwo etachi mũno, mwana ũcio nĩendete gũikara.
Hapo.
Aya, akasema watoto wake venye wakikuwa wanaongea na huu mtoto wa watoto wa marehemu anatakaga kusikia venye wanaongea, na saa zingine kuna video zinakuwaga zimewekwa kwa mtandao na watoto wake wanaambia, "Oh, kuna video niliona imewekwa na ilikuwa inaongea kuhusu huu mtoto wa marehemu, ilikuwa inasema nini?"
Oh, no.
So unapata huu mtoto wa marehemu anaanza kuambia
We niĩ reke ndĩkĩmwĩre
Oh, sorry.
venye hizo video zilikuwa zinasema.
good morning.
Imeanza tena upya.
Oh, mwana angĩgĩa nyondo tene no nginya inyuĩ mũndũ
Endelea, ehe. Sorry, utaniambia kama nimerudisha nyuma au imeanza upya, nimegusa simu. Ehe.
Yeah, huu mtoto wa marehemu anaanza kuambia, anaanza kumuelezea 'cause unajua watoto wake waelewi Kiswahili ama Kikuyu, lakini kama imeongelewa na Kiswahili huu mtoto wa marehemu anaelewa, so anaanza kuwaelezea watoto venye hizo video zinasema ama venye walikuwa wameweka kwa mtandao venye watu wanaongea. So akasema kwa ile nini alikuwa kulikuwa na mtu daktari ambaye alikuwa anaitwa, msichana anaitwa Smile, ambaye mmoja wao alikuwa daktari, alikuwa anaongea na alikuwa anaongea vizuri sana. I think alikuwa anaambia watu kuhusu watoto ama kuongelea watoto.
Favorite si favorite nas. Nenda live nyingine tafadhali. Yeah, we don't need somebody like you here. Na nywele zako za kuazima. Kichwa kama matako ya Tash. Ah, na Tash ameingia naye. Pole Tash. Sasa umeingia vipi hapa? Si huyu amekuja kunichokoza huyu hapa. Umekuja umechelewa na nywele zako za kuazima na bado unakuja kutupangia maisha. Tuendelee jirani. Sasa nataka ni play uniambie kwamba labda nimerudisha nyuma au nisogeze mbele.
njũĩ haha nĩoĩ atĩ nĩ thiaga gym na ciana ciakwa, mwana wakwa akoragwo e very active, nĩ tũkũthiĩ gym.
Nisogeze mbele
Songeza mbele hapo tushamaliza.
Yumĩrire ĩ, mekũgweta Sky, magakũgweta makagweta so and so ĩ, nĩ atĩa marauga?
hapo.
Sasa hapo ndo tuko tumefika, watoto wake wakimuuliza hizo video zinawekwa kwa mtandao, walikuwa wanataja Sky, wanataja nini, zinamaanisha nini?
Ah, twende nalo.
So huyo msichana anaanza kuelezea.
Sky
Okay.
akorwo nĩ ekuonete video ĩyo rĩ, which chances nĩ ekũmĩonete tondũ nĩ makĩhingĩte cukuru na ena thimũ rĩ, akanjia kwerethera ciana ciakwa ũrĩa inyuĩ mũrauga. Na rĩu kĩrĩa live ĩyo ya hwaĩ nĩ mũrekire ũru mũno tondũ live ĩyo ĩraingĩrĩtwo ndinamenya nĩ ao niĩ na ndindona mũtumia ũcio rĩngĩ, no ĩrarĩ na andũ atumia amwe, ũmwe areĩtaga Smile, nĩ ndagĩtarĩ na nĩ araragia wega mũno makĩria agatarĩria. In fact mũraragia maũndũ mega mũno, nĩ ndĩramũbuatagĩrĩra, no mũrakinya handũ mũranjia kũ attack ciana biũ biũ, ũkauga atĩ mwana ũcio ĩĩ nĩ akoretwo etachi, nĩ akoragwo etachi mũno, mwana ũcio nĩendete gũikara gatagatĩ, gatagatĩ wa ciero cia arũme, nĩguo igua akĩhutahutio nĩ kĩndũ nini hizo. Sasa mnaongelelea kwa social media ona angĩkorwo
Wa? Okay.
Sasa alikuwa anasema hapo watoto wake wakiuliza anawaambiaga venye watu wanaongelea, na huo mtu ambaye alikuwa kwa huo Smile alikuwa anaongea vizuri sana, lakini ilifika kwa hiyo live watu wakaanza kuongea kuhusu huo msichana na kuanza kusema huyu msichana anapenda kukaa katikati ya, anakuwaga anapenda kushikashika tachi, anapenda kushikwa ama anapenda kushikashikana, na pia anapenda kukaa katikati ya miguu za wanaume, ati sijui asikie nini ama yeah, sijui ni mtoto mdogo ama
Oh no. Oh. Sio, usichoke, ongeza chumvi tukusikize vizuri.
haya mambo yana masikio jamanini.
We? No, utafsiri namna alivyoongea, usikule maneno. Sasa wewe utafsiri.
Ya, anasema si ndivyo nimesema, anasema ati anapenda kukaa, huyu msichana anapenda kushikashika, ni tachi sana, na anapenda kukaa kwa miguu za wanaume.
Hayo ni maneno ambayo yanaongeleka ni wale wanawake alikaa kikao kaanza kumzungumzia msichana wa watu, mtoto mdogo.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio yale ambayo ametoka kwenye grupu kule. We, ya mambo kumbe ni mazito namna hii.
Nĩ pettiness ya
Nashindwa kuongea kwa sababu mimi ni mzazi.
Eh?
Nasema mimi ni mzazi pia, watu kuongea ndio nasikia, unasikia nashindwa.
We.
Ciana mũretha rĩ, mũtingĩmetha na njĩra ta ĩyo. Mũtangĩingĩra ngurubu-inĩ ya WhatsApp group kana ũhũrĩre mũtumia na thimũ mũkĩaria mũkĩmenye ũrĩa ciana icio ĩ angĩkorwo nĩ mũrakĩmanjari mũno mũkĩmenye nĩ atĩa gũkũ handũ ha gũka kũrehe maũndũ ta macio social media. Nao Betty ndarĩ ho arũĩrĩre ciana ciake, na niĩ nĩ njũĩ mwana wakwa wa kairĩtu ko ndiamũrũĩrĩire hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho, nĩ wĩra ndarutire mũnene mũno wa gũcokia kĩrĩa self esteem yake hau ĩkoragwo ĩkinyĩte. Betty ndarĩ ho atĩ nĩ ekũrũĩra ciana ciake, na mwana ona Betty akĩrũĩra ciana ciake akĩburwo atĩ anga sijui nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ages kana anything, na Betty agoka
Hapo.
So akasema wanawake wazima mnakaa chini mnaongelea vitu kama hizo, badala mngeenda kama kitu kama WhatsApp upigie mwanamke mwenzako ujue venye mnaweza kaa chini msaidia watoto. Mwongee kitu ya maana kusaidia watoto. Marehemu hayuko hapa kutetea watoto.
Maskini.
Hawa watoto hawana mtu mtetezi. Angalau yeye aliweza kupigania watoto wake. Amepigania watoto wake venye wamekuwa self esteem yao irudi, yako hapo kupigania watoto wake. Hawa watoto hawana, Betty hayuko. Na Betty mwenyewe pia kwa social media watu walimtroll
Maskini.
kwa mambo ya miaka yake.
Oh, really?
Hivyo ndo anasema pia alikuwa bullied kwa social media.
So, okay. So yakiongeleka hivi Kanyari ndo anaweka miguu juu ana enjoy kwa sababu anajua hapa sasa kazi imefanyika. Okay, so now I know why hii video huyu mama ilimuumiza Kanyari. Tutaenda upande wa pili pia tusikilize.
na akarũĩra mwana wake. Thaa ici ndarĩ ho aũndũ ekũrũĩra mwana wake, but I'm there, niĩ nĩ ngũrũgama na ciana icio. Hĩndĩ ĩngĩ ngũcemania na live mũkĩaria ũtũrĩka wa ciana icio, ĩ mũkiugaga Dani nĩ ahetwo, nĩ ta ahetwo nginya ndawa cia kũrebia nĩ Tash nĩguo anga magĩka maũndũ mao mena Sky, Dani ndakaigue ndagathiĩ What are you talking about? Mnaongea nini sasa? Nini hizo mnaongelelea hapa social media pahali watoto watakuja wasikie? Sky nĩ mũĩ ndarĩ ara digest, ona tiga kũ digest ũndũ ũcio ndũrĩ ũrasinki thĩinĩ wake atĩ mamu wao ndagoka rĩngĩ. Why? Mamu wao na pasi nĩ gũkũmĩrire ngoma nyingĩ social media, na nĩ monaga nĩ mabuataga social media icio makona nĩ ngoma irĩkũ irathiĩ na mbere, na mũtikauge mwana atunywo thimũ tondũ mwana ũcio akoragwo na thimũ na nĩ
Akasema hawa watoto mama hayuko hapo kuwapigania. Na akasema tena akapita kwa live apate watu wanaongea ushenzi kama hizo kuhusu watoto, si kitu ambayo inafurahisha sana. Mpaka inafika pahali mnasema huyu mtoto mdogo kijana amepatiwa dawa za kumfanya apagawe, akili zake zisifanye, kwa hivyo aoni kenye inaendelea. Akasema huyu mtoto msichana mwenyewe hii mambo ya mamake bado hata haja digest bado.
Bado ni mdogo.
Bado ijamuingia kwa akili mamake amekufa.
Na hii live kama nilivyo nimeshakumbuka, waliofanya hii live ya kuzungumzia watoto silikuwa ni yule mwanamke na huyu Mbanya. Now I get it.
Yes. Na akasema mpaka inafika pahali mnasema mtoto anyang'anywe simu. Mtoto ananyang'anywa simu vipi?
Cukuru na probably that's a way of one way of her gukorwo aki a process ya ku heal. Kioguo ndakerwo ati ndakoye thimu, koguo thimu no nginya egũkorwo enayo na no andũ angĩ makiuga mwana ũcio ndarĩ aramenya ndundu ũcio ndũra
Hapo.
Anasema mtoto shule imefungwa, mnasema anyang'anywe simu na hiyo simu ndio inamsaidia aweze kuheal. Kwa hivyo inamfanya mind yake inafanya anakuwa na kitu ingine ya kufanya kuliko kufikiria mamake. Mnasema asiingie social media.
Sababu mkimnyang'anya simu atakuwa mpweke ya.
Mbona mnasema asiingie? Yeah. Kwa sasa unajua kuna watu walikuwa wanasema, oh, bado ni mchanga, mbona anakubalishwa kuingia social media, mbona anakubalishwa kupost hizo vitu ambazo anapost, anyang'anywe simu, bado ni mchanga. So anauliza mbona mnasema hivyo?
Yaani mchanga ni Sky ambaye na over 1 million 23 ndio mchanga.
Yes. Yes. Yes.
Wivu na chuki na roho mbaya wa mama wa mitandao. Ehe.
Yeah. Sasa hapo hivyo ndo alikuwa anasema hivyo. Na shule zimefungwa, sasa angekaa afanye nini?
Basi hao walikuwa ni maadui ya mama yao kabla hajafa. Mi kwa upande wangu ndo ninavyoona. Huwezi ukamzungumzia mtoto namna hii ikiwa kama ulikuwa unampenda mama yake mzazi. Never. Ina maana
Hata mamake mzazi alikubalisha huyu mtoto kukaa kwenye social media kwa sababu mtoto ako na talent. Na mamake alikuwa anajaribu kugrow hiyo talent.
Wa wa wa.
So mamake mwenyewe angejua ni vibaya angemkataza. Mbona hakumkataza mtoto wake? Because now social media ina make pesa. So long as mamake anaicontrol, alikuwa anaicontrol na mtoto bado anasoma. I don't see the problem about it.
Na huyu mtoto ni smart sana. Mimi naona ana akili nyingi. Huwezi kuwa kwanza huwezi guys, hawa ni maadui, walikuwa ni maadui tu, wameamua tu kuvamia marehemu hayupo tena, wavamie watoto wake. That's it. We,
sink thĩinĩ wake atĩ mamu wao nĩ mandagoka rĩngĩ ever ever ever. Na inyuĩ nĩ inyuĩ acio nĩ mwanjia kũingĩra social media mwana ũcio rĩ nĩkĩ mũrabuild thĩinĩ wake mũgĩtuaga nĩ gũsave mũrasave mwana ũcio nĩ ta kũmũruta kĩrĩa kwa kĩ kwa ndogo kana kwa mathugumo mũkamũtwara kwa mai, because what you are building ni kitu itakuja kudamage huyu mtoto vibaya sana, na probably ataishaanza because huyu mtoto anaona ni vitu zingapi gani hizo mnaongea ati guikara gatagati ena miniskirt.
kweli
Baba wathiĩte kũmuona cukuru na cukuru ũguo nĩguo mathiaga PE na arimũ kuga ciana icio ithiĩ PE ũguo na tokorwo mwarimũ wao wa PE no mũndũrũme. Nyinyi ndio mnakuanga na mentality ya sexually all the time tondũ nĩ mũĩ mũrĩ aganu mũgeciria ciana
twende nalo.
Anasema huu mtoto, hizi mambo mnaongea kwa social media, mnajua vizuri sana mamake hatawahi rudi tena.
Kweli
Na huu mtoto hatawahi heal kulingana na hizi mambo mnaongea. Ni kama mnamtoa kwa mkojo mnampeleka kwa mavi.
maskini.
Kwa hivyo akili yake mnaifanya inakuwa vibaya sana. Anauza ni nini mnataka kuhusu mtoto? Kwanza hizo maneno mnaongea ambazo ati anapenda kushikwashikwa, anapenda kukaa kwa wanaume, ati ameenda shule amevaa shorts. Mamake mzazi wake alienda kumwangalia, babake alienda kumwona shule akivaa, na hivyo ndo anavaa shule. Hata mwalimu wake wa pia anaweza kuwa ni mwanaume. Kwa hivyo kumaanisha akili zetu ama akili za hao watu ambao walikuwa wanaongea ndio wako na hiyo sexuality, wako na akili ambayo ni mbaya.
Maskini.
Akili yao ndio iko na hizo mambo za sexuality, si ati kila mtu ako nazo.
Ni hawa wawili waliofungwa hiyo. Na huyu Sharon anaongelea vitu gani? Ni mbloku au abaki tu hapo, labda ako na sisi kwenye mstari mmoja? Maana ameandika did you Mavi, sasa sijaelewa Mavi ni nani, did you where, sielewi. Mtuambie kama yuko na sisi au ni fyetu, tumpeleke Shakahola haraka sana. Sitaki kupoteza muda. Ako na sisi, oh, hapo sawa.
Yeah, it's true they are primitive. Yeah, it's true they are primitive.
Okay.
nacio no ihana, but that's not the case. Now mwana ũcio ndarĩ arasink. Twainũka mũciĩ tũgĩthiĩ ngĩtwara rani na Kaira na ũrĩa na Mso tondũ nĩ makĩrĩ ũrata mũno. Sky nĩ akenire mũno makĩria na nginya ũrona twacoka na gũkũ by the way tondũ na nĩ mũrakĩragwo nĩ marenda gũka international trip. Sky na Dani nĩ marokaga gwakwa, nĩ marokaga gwakwa Christmas na marokaga tũhurũke nao macoke mainũke. But however gũkĩrĩ na wĩtigĩri mũnene mũno ĩ kwahota gwĩtuĩka Tash nĩ ekũiya mwana, Tash ahota gũthiĩ na ciana na maũndũ maragĩtuĩka nĩ marema matingĩhota gũka. Kĩoguo rĩ Sky ndarĩ arahil maũndũ maya mwanjia kũmũigĩrĩra kũmũmbĩrĩra mũgĩtuaga ĩ nĩ gũ safeguard mwana. That is not a safeguarding at all. Ni kuharibu, mnaharibu huyo mtoto. Mind yake mnaifanya sasa aanze kufikiria kama mtu mzima, na yeye si mtu mzima, yeye ni mtoto na mamake hayuko ndena mother kana woman figure ekumwira ehe, this is how you need to overcome ABCD. Na Sky by the anakuanga very introvert. Sky atakũĩ ona ndangĩaria na ona akũĩ we nĩwe kuma na ndeto iria mũkwaria. Sky ndaragia. So ni vitu zipi hizo
Anasema hao watoto wamekaa nao na venye alikuwa Kenya amekuwa akitembea nao na wanaenda kumtembelea. Na watoto wamekuwa very happy na wakiinteract na watoto wake wako very happy. Na hao watoto walikuwa waende Europe venye walikuwa wanasema, na walikuwa waende kwake wakaishi na yeye wa celebrate Christmas.
Kumbe ni ukweli.
Yes. Waende kwake wakae wa celebrate Christmas, angalau hao watoto waweze kusahau hii maneno.
Hapo hapo.
Lakini pali imefika wamesema wanaogopa ati watoto wasiende kwake, kwamba huu baba mlezi ataiba watoto.
Unaona sasa?
Sasa ndo inasemekana watoto wataenda kwake akitembelea.
Ndio yale ambayo nimesema kwenye ile group ile mipango ambayo inavyosema. So na maana sasa hapa ndo tunakuja kujua ukweli wa mambo namna yanavyoenda. Okay, so wanakataa watoto wasafiri kwa sababu wanajua Tasha atawachukulia kule.
Yes.
Okay.
Mnamweka kwa mind yake na amenyamaza. Now my ndikwenda video ĩraihe mũno na already nĩ ĩkinyirie hakuhĩ ndagĩka 10. Niĩ ũrĩa ngugaga nĩ atĩ ndakorana na live ĩngĩ mũrataki ciana mũkĩaragia maũndũ mau motũrĩka mũkĩhuzishana na ciana, mimi nitarekodi hiyo and I'm also going to sue you guys. I am going to sue you guys.
Ala.
Hiyo tu. Mau mangĩ mũrenda kũmenya rĩ, etererai mathiĩ igoti-inĩ. Social media ndĩkoragwo na igoti. Good morning, good morning.
Haya, imeisha. Hebu tuambie.
Akasema hataki kuongea sana, muda inakimbia, na hataki hiyo video ipitishe dakika zile ambayo inafaa iwe. Akasema tena akapata video pali popote live watu wanaongea kuhusu watoto, ata record na wapeleke kotini,
Ala.
aende awashtaki.
Haya mambo ni mazuri.
Na akasema social media haina kotini, haina koti ati pale mtakaa chini msuluhishe.
Na hapo pa introvert pa mtoto mbona hujanieleza?
Alikuwa anasema mtoto wake Sky, sorry sikutaka kutaja jina mtoto wa marehemu msichana mkubwa anakuwaga introvert na huwa haongei, ni mpole kabisa, na hata akiongea wewe ndio utatoka na maneno, si yeye, na lazima umuongeleshe ndio yeye aongee.
Ala, nimekuelewa. Sasa
Kwa hivyo mtoto si kimbelembele na hana kiherehere kulingana na venye watu wanasema kwa social media,
hana kielele. Ndewe watu wanavyofikiria si ndivyo walivyo.
si vile alivyo, kwa sababu hawa hawamjui, yeye ndo anamjua, ameishi na yeye.
Na haya majibu sasa yalivyo, haya majibu mengine yanajibiwa nani? Nieleze sasa.
Ngui ĩno umbwa wewe. Rĩu enda gwĩta ngui rĩu ogoka ũhana ũkarung'o we nginya kamũtwe kau kahana ũkarung'o kau gaku we ũgakuga mũndũrũme kĩwete. Ona ũkĩandĩka ũru tarĩ kĩonje kĩrandĩka na wĩtuaga pastor kĩũgũ gĩkĩ mũndũ wĩna kĩongo kĩhana kĩongoro no ũgathiĩ hau kwandĩka nyenyenyenye cia Wanjirũ andũ ũtarĩ hakiri we.
Hapo hapo. Ehe.
Huyo ni mchungaji anatukanwa.
Mchungaji gani tena? Haki mtandao na maneno. Yaani pastor anabatizwa na matusi namna hii. Ehe. Kisa na mkasa ni nani sasa? Tueleze.
Kisa na mkasa anaambiwa hizo maneno ambazo anaongea, kuna pahali aliongea akatukana huyu mwenye anaongea, huwa anaitwa Shiro wa Auckland.
Sawa, anatukana Kanyari sasa.
Mchungaji kuna pahali aliandika kumuhusu akamtusi.
Mchungaji, mfunguka jirani, tuko duniani. Mchungaji gani? Pastor Kanyari, si ndio?
Kanyari, Kanyari, eh.
Okay. Sasa Shiro sasa
Siku si mchungaji ni mmoja ambaye tunamuongelea, ama tuseme baba mwenye kuzuru.
pastor huyo huyo. Tumwite tu jina.
Eh,
Sasa yeye ndo kibao kinamgeukia. Hebu ngoja nirudie mwanzo.
hiyo ndio kibao kina
Lazima ni hapa ndo patamu.
Ngui ĩno umbwa wewe. Rĩu enda gwĩta ngui rĩu ogoka ũhana ũkarung'o we nginya kamũtwe kau kahana ũkarung'o kau we ũgakuga mũndũrũme kĩwete. Ona ũkĩandĩka ũru tarĩ kĩonje kĩrandĩka na wĩtuaga pastor Kĩũgũ gĩkĩ. Mũndũ wĩna kĩongo kĩhana kĩongoro.
Hapo. Ehe.
Ameambiwa anaandika hapo ye ni umbwa na ye ni hiyo kichwa yake ni fupi kama ye mwenyewe.
Twende nalo, ongeza sukari.
Na anaandika hapo hivyo akiandika anamtusi kwa nini?
Eh.
Hizo zingine ni matusi tu, matusi zingine mbaya mbaya.
Nieleweshe, nataka kujua kila kitu. Humu ndo kuna maneno humu ndani kwa tutapata reason. Ehe.
Sasa hizo ni matusi, hizo zote ni matusi alikuwa anamtukana
Mbona kwenye nani?
kuhusu na upande wake wa mwili.
Mbona kwenye tarimbo hujasema?
Si ndio hizo nimekuambia hizo, hiyo kitu yake. Sasa unaona watu wameandika hapo, watu wanaandika toothpick, watu wanaandika mimi sijui kusema matusi, yes.
Mimi na ehe. Au utayasoma. Wewe kazi yako ni wewe uyasoma, wewe una tafsiri. Wewe ni interpreter. Haya.
No ũgathiĩ hau kwandĩka nyenyenyenye cia Wanjirũ. Andũ ũtarĩ hakiri we. Ũtarĩ hakiri.
Umeenda hapo ukaandika zake,
Ambe ũgethe thoguo ũrĩa ũciarĩte
Eh?
amemwambia unaenda hapo unaandika mambo zangu, kwani wewe hauna akili na huna hata akili kabisa.
Uh-huh. Ala. Yaani bwana mchungaji unacharazwa namna hii, tuendelee. Ehe.
we mũrie kana ahana arĩ mũkĩgu tawe.
Hmm? Hebu rudia tena.
Kamũtwe gake kahana o tena
Si utulie tuende, mbona unipeleka haraka?
Haya.
Okay, sema hapo. Ehe.
Ah, ah, endelea tu.
Sasa unanistopisha hata sijasikia kinachoendelea.
karumo. Ena kamũtwe kahana ũguo kahara. Gatarĩ nginya njuĩrĩ. Cũkũra ũcio no kanjia kuga atĩ ũrora gĩũkinya Amerika rĩ ũthitange ndũroke. Akĩrĩ gwa thoguo atĩ ũgũthiĩ ũteng'erete ũhingũrĩrwo ũhingũrĩre mũndũ macitaka. Andũ ũngĩconoka.
Egisogeneke. Ehe.
Anaambia una adabu na hiyo kitu yako hapo hata mpaka imemea nywele. Ati unasema utakuja Amerika unishtaki. Kwani Amerika ni kwa babako? Kuna venye unaweza gonga mlango tu ukuje ushtaki, ufungulie mtu mashtaka.
Hapo. Ehe. Kanyaga bado unarukaruka vitu
Si ndio amemwambia hiyo kichwa yake ni ndogo, haina akili, haina hata nywele. Kogo, kogo ni kichwa, kakichwa kadogo ambako hakana akili.
na hapo kwenye egisogoneke
Kwa hivyo kumaanisha yeye ambaye afikiri.
amemwambia una akili wewe, mboro ndogo bila nywele, chokora mkubwa, takataka sogoneke.
Yes.
Eh?
Yeah, hizo zote matusi hizo zote akimwambia ati atakuja Amerika kuja amshtaki amfungulie mashtaka. Akamuuliza kwani huko ni kwa babake ambao anaweza kuja tu afikiria anaweza kuja tu afungulie mtu mashtaka.
So watu wengine wanasema haongelei Kanyari. Ni nani? Wewe umesema ni Kanyari. Mbona wewe unasema sio Kanyari?
Ukisikia akianza amemwongelea ni yeye.
Amemwongelea before, mwanzoni kabisa amemwongelea.
Yes.
Wewe msinitoe kwenye mstari. Mwanzoni alimtaja jina, tunaenda naye hivyo hivyo. Awe ni yeye sio yeye, tunaenda nalo hivyo hivyo. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Ehe.
Pepo nyeusi.
Pepo tena.
Mũndũ ũhana tena akĩrĩa. Acio no ngĩmũrora mũno rĩ, no ti kamũndũ kamwe na ti karaihu, kaigana nyeyo ũmotho. Kamũndũ kahana tu ga takataka, nĩ kaũndũ kahana ũguo gakuhĩ gatungu kahana kagui. Kamũtwe
Mbona kama amegeuka kama anamwongelea sasa Shiru? Huyu Shiru pia.
Yeah. Akusema sema huo mtu si mtu mrefu, ni mtu mfupi sana.
Eh.
Mtu kanono, kafupi kanono round. Kanakaa kaumbwa.
Na hapa nye ya munyo ya mudho. Eh?
Wapi umesema ni Amodho?
Hujasikia manake nye yo mudho.
Ah, ah,
Eh.
hiyo si Kikuyu.
Mimi ndo nimesoma vibaya au? Haona tusinjugo karanga. Eti makende ya left yamekatika. Unajua translator wewe pia utafukuzwa kazi, mambo huyawezi. Ah.
Huyu ana matusi mingi sana. Wacha mtu anaweza ongea matusi hapana.
kahana kĩongoro.
Eh? Nani atanitafsiria hivi vitu vizuri? Nataka kujua hii kama nani atanieleza vizuri kunavyoenda majirani.
Yuko na matusi mingi.
Huyu sasa kazi imemshinda.
Si kazi imenishinda, ni matusi yako nazo nyingi huyo.
Wewe hujatukana, ametukana yes. Nipe original copy. Sorry, nimesikia hapo nye ya mudho.
Hebu rudia hapo, hebu rudia.
Sasa huyu Habiana uko nani? Uko private. So
Hebu pandisha huo Rita.
Rita yupi?
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Rita ama Rita.
Aandike tena nione. Ni Carole M. Mbona eti Magda na pandisha Magda. Magda kwani yuko hapa? Nimesikia neno nyea mudho.
Nye ni nini? Ni balls.
Au zubila.
Modho, kimodho ni left.
Ka
Sasa itabidi nipatie box. Wewe unaelewa?
majirani
Unaelewa?
Gikuyu.
Oh, eh. No hote kumwariria we tondu namenya ucio ararumana muno.
Ndi Mukiambu.
Mke mudu wa nyumba.
No rarumana, no rarumana mimi.
Nĩ Shiro wa Auckland ararumana.
Rumana tena.
Ana arauga atia?
Tareke nani Boscan agũgĩkĩrĩra ũmũigue.
Sasa wewe unakuja kumtishia tena amani. Mimi kazi simekushinda.
Ananiuliza, sorry Boscan, ananiuliza nani wanatukanana, ndo naambia ni huo Shiro wa Auckland. Anauliza anasema nini, namwambia wacha umwekee akutafsirie.
Sasa we sasa
Naye majirani tulia.
kazi imeisha. Nilifikiria anakutafsiri na kutakavyoenda, hapana.
Hapana, ni yeye sasa atakutafsiria kwa sababu nimemwambia ni matusi mi ambayo siwezi.
Yeye ataweza huyo.
Ta mahana atia kamatusi mau mahana atia ta njĩra Boscan mahana atia inakaa jize matusi Boscan. Majirani unakaa sema.
Aya, nataka hii box ya mimi, thank you. Ili nikae vizuri. Aya, twende nalo.
Kasia. Kamundu kahana tu ga takataka nĩ kaũndũ kahana ũguo gakuhĩ gatungu kahana kagui kamũtwe kahana kĩongoro. Kasia. No ũkandĩkĩte message cia kũndica ũgũtica we ũkwenda andũ maigue meke atĩa ũngĩkirire nacio waciragia ci Facebook itikũnginyĩra ngĩrirwo na mako ma
Majirani ati kichwa inakaa kiongoro. Unajua kiongoro ni nini?
Twende nalo, nitajua mbele ya safari.
Ile kitu ati anasema angenyamaza na hizo story, ati kichwa inakaa, unajua venye wewe unatusiana kichwa inakaa ni na yeye huyu anatusiana kichwa inakaa kiongoro, inakaa ile ufuniko ya mtungi ya mama wa zamani wa Kikuyu, ile ya ile mandizi ya mandizi. Unaona ile kitu ya mandizi inameanga hapa katikati ya mandizi, hii kitu inafunikanga mtungi.
We twende na hiyo, nitajua mbele ya safari. We twende nalo. Akasema
Haya, twende nalo, endelea Boscan.
yani umetafsiri vitu vidogo tu hivi na ameongea vitu vingi.
Ai, kwani Kikuyu na tafsiri wangu vitu vikubwa na amesema tu vitu vidogo za Kikuyu.
Na hapo kwa Mkorombero mbona hujasema?
Haya, hebu rudia, ati hakuna ati.
Yaani huyu.
Haya, twende nalo.
nginyiria kũĩ wega. Na kũneana kĩrĩu ũyũ nĩ kũndica. Jaribu.
Nani anaambia atampeana?
Rĩu arĩ M tamwĩra agerie atĩ nĩ kũndica.
Atampeana kiviu sasa, ajaribu.
Jamani tunacheza recording. Shuka, utaniumiza akili wewe. Nani anaambiwa umekuja kutafsiri kitu gani hapa unaniumiza akili? Kwenye recording unatulia kidogo tunaenda nalo. Nani anaambiwa tena? Kwa hiyo umekuja kwa matanga unalia na hujua aliyekufa ni nani? Ukienda kwa matanga ya wenyewe make sure umeweka deposit ya machozi ukijua aliyekufa ni nani. Sasa kwenye tunaenda nalo hapa eti nani anaongelewa? Mambo ni mazito. Translator na kiherehere. Hata haelewi, fuatilia vizuri ujue kunavyoenda. Recording inacheza na huku unaongea. Tutajuaje sasa? Kwa herini. At least hata ule wa kwanza alikuwa anakunya anachanganya changanya mambo lakini alikuwa vizuri. Huyu wa mwisho ni kama amekunywa glasi ya nani ya wine kidogo. Kuna kitu hakiko sawa jirani. Magda hayuko hapa. Na Karolemu ambayo mnazungumzia hayuko hapa. We Mariposa, tulishamaliza issue ya Kanyari. Kama umeingia sasa hivi umechelewa. Tuna focus na vitu vingine. Thank you, very important.
Ishu ya Kanyari tulishaizungumzia, tumeshajua ukweli uko wapi, na sasa hivi hao wametuthibitishia ukweli kwa matusi yao. Kwanza huyu inaonekana huyu anajua mambo mengi zaidi yani, na huyu Shiru pia amezungumza, tumeshajua ukweli wa mambo ambayo yanaendelea. Yeah. Hii haijaisha, ndo kwanza ilikuwa patamu kweli yani. Hapo kwenye makende ya left yalivyopasuka. Mbona sija kuelewa? Muda si mrefu, nitatoka muda si mrefu. Umbest BK, I think tuko Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Mimi nikishaongea kitu nisipokuelewa na kumute. Na kumute live mpaka itakapoisha. Kielele kimekuponza jirani, sio mimi. Ngoja nimsikilize huyu very demure, labda anajua kitu. Kielele ukiandika kitu ambacho hakieleweki, very demure.
Yes, majirani.
Unaelewa?
Twende nalo.
Hapo sasa. Unaona?
Nikuambie nye yo modho what it means.
Nenia ngagũgũthitanga arĩ nginya embassy nĩwe watongoretie gĩkosi kĩrĩa gĩathiaga embassy. Nĩambĩte kũinũka ndiũĩ kana nĩkĩ gwathiĩte na mbere gwatuĩkaga nĩ kũinũkio ndiũĩ kana ti kũinũkio athiĩte anga kũinũka henetio na mũirĩtu nĩaroka mahikanĩrie Kenya oke aheo maratathi kũrarema rĩu.
Utaki kumute.
So anasema kuna mtu alikuwa anamtishia kumtishia watamdeport kutoka huko kwenye huyo mama anaishi, na mpaka wakaenda embassy, na mwenye alikuwa ameenda kumtishia ati atamshtaki alikuwa amedanganywa na mama mwingine ataenda kuolewa huko majuu.
Kuolewa tena. Sasa hapo ina maana si Kanyari sasa ndo alimzungumzia. Kanyari ndo alizungumzia hayo mambo. So it means hapa anapiga kote kote.
Inaonekana, lakini huyo mama anawaambia waache kumtishia tishia, yeye hatishiwi na watu wafupi wako na kipara na kama na wanatoshana kama kende ka left.
Sasa sio Kanyari tena huyo hapo. Atakuwa
Huyo hata mimi nimekataa. Twende nalo,
sio Kanyari. Atakuwa njugu karanga huyo. Atakuwa ni nani sasa huyo? Huyo ni nani huyo? Majirani mnaandiki huyo ni nani anakanyagwa namna hiyo hapo? Anaitwa eti Mlongo huyu? No. Huyu ni muongo. Huyu ni Ngugi. Makende left. Ngugi wa Karanja. Oh, Ngugi ndo nakanyagwa hapo. Huu translator ako sawa?
twende nalo.
Haya.
Aretwo na njĩra ĩngĩ nĩ mwarĩ wa nyina rĩu ndagĩũkĩte rĩu na mĩaki ĩyo arĩ na mĩaki ĩrĩa ahenetie nao andũ Kenya mathiĩ embassy rĩ rĩu nĩ arokire nayo ya kuga nĩ egũthitanga nĩkĩ wetereire ndũroke ndwethe wakirio na thaa ici mwandĩke.
Ehe.
Ati alikuwa ameenda na mioto kwa embassy akiambia watu waende kwa embassy waende wamshtaki. So anafiki anawauliza, hiyo mioto mlikuwa mmekuja nayo mnangoja nini? Si mwende mnishtaki.
Kanyaga.
Yaani anaonyesha yeye haogopi kabisa, anaambia mlikuja na mioto sana, mkakuja kwangu na mioto, ukaenda ukachochesha watu mwende embassy mkanishtaki. Kaambia nyinyi endeni, alafu sijui mnangoja nini?
Good.
Yes.
Anawapepeta sasa.
Vile inafaa.
Hapo sasa.